Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na TEAM ZARI hapa.
Yep.
TEAM ZARI sasa, baada ya kuona kwamba Wema Sepetu naye bwana ana plani kwenda kutengeneza kitu kingine, kufanya SURGERY nyingine tena, wamechanganyikiwa, wamevurugika.
Wamevurugika. Hivi mtoto wewe kweli yuko vizuri kweli huyu?
Msemo wako unaniuliza kwamba kwa haraka haraka ni kitu gani ambacho Wema Sepetu ana plani kwenda kukifanya?
Yeah, kama alikuwaga na shape akasema ile shape mimi silitaki.
Akalitoa
Na watu wengi kuna wengi walio wengi madada wa Tanzania walio wengi wanalilia shape.
shape.
Kwa hiyo wanataka akajitengeneze afananie na mtu fulani kwamba wana
Afu Wema lilikuwa sio shape, ulikuwa ni unene.
Alikuwa yani Wema, unajua Wema alikuwa na shape fulani hivi, baadaye akaanza kunenepa. Yaani lakini shape Wema shape alikuwa nalo. Yaani huku chini alikuwa ni hatari, mtoto alikuwa amebarikiwa, ila akajikuta tena pote anaanza hadi mashavu yanaanza kunenepa, lakini alikuwa na shape lile moja makini sana. Kwa akaenda kusema kwamba acha niliondoe ile shape, imekuwa ni mzigo. Lakini kuna wengine wanajivunia hivyo hivyo, yani akishuka kwenye ile tikisika, inazunguka zunguka, sema safi sana, wewe ndo mwanamke wewe. Safi sana. Tikisika hilo, tikisika hilo nimeliona. Kwa hiyo wao unakuta mtu anafurahia. Lakini sasa hivi Wema akasema kwamba mimi sihitaji hilo, akajipunguza kwa kweli kamodo mpaka sina kaona sio Wema Sepetu.
Mi sio kwamba nadhani wanene wote wanakuwa na mashepu,
Kuna wengine anakuwa na shapeless, yani anakuwa ni mnene lakini yani walio
lakini wengi ni wanene wale wenye hela, wengi wanakuwa na mashepu.
Kuna wengine anakuwa na kweli of course anakuwa ana shape nini, yani yupo nyuma lipo, lakini tunataka ile shape la kukatika. Yani hapo hivi unakuta kidogo huku kuanzia huku kwenye tumbo mwembamba mwembamba kidogo, afu huku chini limemwagika hivi, yani kama ile spana kufungulia gari lile spana la hivi. Afungulia ile huko na
Kama Nicole.
kama Nicole hivyo, kama Posh Queen alivyo hivyo, yani wadada fulani ambao mashape yao unakuta tumboni kidogo ni mwembamba afu huku limemwagika yani.
Posh Queen yule sio tumboni mwembamba sana.
Kale kembamba sana kale, ni hatari sana. Kale dada kale ndo
Tumboni si unaweza ukabenya hivi kwa mkono mmoja ukakutanisha vidole.
hapana. Wao wanasema kwamba kadada wanasema kwamba na kile kalifanya si SURGERY, si kalifanya nini?
Lakini kenye kanakataga.
Kanakataga kwa sababu wanadai kwamba picha yake wanapostiza picha zake za zamani kilikuwa bado kadogo, yani kasema sasa hapo nilikuwa form 6, form 6, alafu mtu anakuja kuniambia eti analinganisha na picha za sasa hivi.
Kalikuwa kana.
Si form 5 huko, kalikuwa bado ni kadogo, alafu mtu anakuwa anachukua picha za zamani. Mtu anakuambia watu wanabadilikaga, wanalizika, ni zile order za kwamba leo utakuwa nikutoe lunch. Yaani wewe hujawahi kula kwenu, nikutoleaga tu lunch mwezi mzima, kwa nini usinenepe? Wewe kila siku kesho utakuwa na time nikutoe lunch. Vipi una time tu?
Wanaume wanagongana.
Una time tuende dinner? Yaani zile, yani wewe okay, yani unajua ukitolewa unaenda kula vitu.
Wewe kazi yako ni okay.
Okay, yani wewe simu yako ni kuombea tu umeme usikate, simu ikaishiwa moto. Yani wewe full. Kwa hiyo ikiishiwa tu unasema tayari leo imekula kwangu. Mchongo hivi.
Sasa Wema Sepetu bwana, baada ya kumuona Muna Love kafanya SURGERY, Wema Sepetu alikuja na kusema kwamba ngoja nitafute pesa nije nikujoin baby. Si unajua ni mipango yetu ya kutengeneza mili na mashepu.
Ya kutengeneza mashape.
Muna Love akaja akamwambia kwamba mimi na wewe tulishaga panga. Dr. Miami akazingua, njoo huku mama, tunamaliza ile mipango yetu yote.
Yote.
TEAM ZARI akaja akasema naona tunapoelekea wanaume wataanza kuoa wanawake organic.
Ni hatari kabisa.
Ha?
Kwa sababu kama ndo hali hii, ndio maana
Kwamba tunapoelekea wanaume wataanza kuoa wanawake organic.
organic. Kwa maana yake yani vitu vyote vya kutengeneza tu, yani hakuna pure, hakuna OG kabisa. Kwa wale ambao washaoa zamani wanasema safi sana. Kwa hiyo hiki kizazi kinaenda hivyo, kinabebana, kinabebana, kinabebana. Kwa hiyo unajikuta asili bora ndo wameanza. Tulikuwa tunasoma hata kwenye historia na mitaala itakuwa inabadilishwa, hiyo inabadilishwa ya historia. Wadada walianza kubadilika na kuanza kufanya SURGERY mnamo mwaka fulani, mwaka elfu mbili na
Wale ambao wanaandika historia za vipindi, weke ile akilini.
Mabadiliko yani yanaenda kasi sana. Yaani kwamba hii ni globalization, kwamba dunia inakuwa like a village. Si ndio nasema hivyo? Si kwamba si nini, when the world become like a village, yani globalization. Yani dunia inakuwa vile kijiji, yani naweza nikaenda Marekani ndani ya siku ngapi au siku, yani ni kutembea. Unajua zamani vijiji, kutembea kijiji kimoja kwenda siku sehemu nyingine kwa ni kazi. Kutembea unaogopa unakutana na simba nini, lakini siku hizi dunia ishakuwa mbele kama kijiji. Unaweza sema na
Lakini pia Marekani unaweza ukaiona hapa hapo ulipo.
Dakika zero tu kwanza. Asivi, yani asivi unaingia hata Google Map unaweza kuangalia Marekani, New York City, kutoka hapo New York City kuna okay, hili barabara kumbe okay ishaboreshwa kumbe. Niko hapa hapa tu nimetulia, naingia kwenye Google Map naanza kuangalia Marekani ilivyo. New York City, okay, hapa ndo okay, ndo sanamu iko hapa, okay. Yaani sijawahi kufika lakini mtu anakuwa anajua. Kwa hiyo siku hizi watu wengine wanakuwa wanatembea, wanakuwa sema hapa ni mbona kama nimepotea. Anaingia hapa niko sehemu fulani. Barabara inaelekea wapi? Anakuwa anaangalia. Kwa dunia ishakuwa vile kijiji.
Kijiji.
Yaani siku hizi ni vizuri pia sasa teknolojia kukua, lakini sasa unakoelekea madada tunaendelea kuoa watu ambao hawapo.
Unakutana na mtoto ana shape unamuogopa, unasema labda alifanya surgery.
Yeah, kabisa unaogopa.
Lakini kumbe ni original, mimi ni original wewe.
Asi nafikia point hata ugomvi ndani, mwanaume labda amekorofishana na mke wako, kumsema hata umwazibu kumpiga, unaweza kupiga masikio akatoka, kumbe yalikuwa ni fake. Ukapata kesi nzito, sikio piga shavu likabonyea, kumbe lilifanyiwa surgery. Mtu alikuwa anataka mambo mazito sana. Tuna kazi tunakoelekea, haki za kina mama za si kina nini, tutafungwa sana huu mwaka. Wanaume tuna kazi mno.
Tunaweza kupiga sikio kweli kweli.
Yeah, mambo fake fake, yani fake, yani fake mpaka tuna fake tena yani. Unapiga ngumi ili wewe unanikera kwenye shavu linatoka.
Kama Uchebe alivyokuwa kwa kushtukiza.
Alivyokuwa anampiga Shilole angekuwa amelala, yani amejipumzisha hapo anachezea ngumi ya sikio. Mara sikio linaingia ndani ya ubongo. Sikio linaingia kwenye ubongo.
Unaweza ukakimbia.
Kumbe shafanya surgery ya masikio zamani sana. Kwa hiyo ndio hivyo dunia ilikofikia sasa hivi. Tuna enjoy lakini sio vizuri. Kama mnafanya surgery, fanya ni basi surgery za muhimu, yani zile basi ambazo zina kwamba kweli hapa.
Zamani watu walikuwa ni surgery ya wowo basi.
Hata hizo tu zenyewe tu, yani fanya tu surgery, kuna surgery za muhimu yani hapa hapa. Sasa kama kwa mfano dada yetu na love dimple ya nini? Hapo hapo watu wanamwambia kwamba hivi dimples lake acheke asicheke lipo tu limebonyea. Kwa sababu maana dimples mtu akicheka linabonyea, akiwa anaongea linakuwa linabonyea bonyea. Sasa yeye anune limebonyea, acheke limebonyea, yani afanye vyovyote, yani liko tu vile kashimo, yani afu anafurahia. Maisha ni mazito sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba yani siku hizi ni pesa yako tu, unabadilisha mwonekano wowote unaotaka wewe. Ngoja nika practice cosmetic surgery. Cosmetic surgery. Anasema kwamba waangalie tu wasije kuwa butchered. Umeingia sasa kwamba na hivi pesa za kwamba na hivi pesa za ki maintain hawa sijamuelewa. Umesema kwamba wanahangaika hawa. Anasema Mungu atusaidie tu tufike uzeeni, tushangane.
Yeah, of course unaanza kuwaza, je, ukishazeeka inakuwaje?
Yeah, of course, yeah.
Kwamba mtu aliyefanya surgery na mimi ambaye sijafanya, tukizeeka tutakuwa the same. Kwa sababu hapa ni madawa dawa tu manini nini, je, tutaendana kweli, tutakuwa sawa? Ni hatari. Ni kwanza kushangana baadaye huko mbeleni huko.
Watu nakata utumbo.
Mtu tumbo hana, anakuwa na kipande kimoja sasa alipeleka wapi? Lakini anaishi tu hivyo. Maisha ndo haya haya. Wana enjoy.
Ongeza kwamba wacha nikae tu vile niko jamani. Wanaume wako na shida jamani. Watajuaje ni original sasa? Au sio original? Of course. Hapa tupa shida.
Yeah, wanatupa wakati mgumu sana. Unajikuta sasa unaanza kutafuta, unasema unaoa hata katoto kadogo, unaanza kukalea. Unakuwa unakachunguza mwanzo mwisho mpaka anashakuwa mko mtu mzima sasa, anasema ya hapa tunaweza kaishi, wewe ni OG. Maana nimekulea toka zamani. Lakini unakutana naye mtu ana miaka 20, 20, anasema mtoto mkali, wewe yule sio yeye.
Ana shape kubwa.
Ipo siku tutasambaa lote hilo.